Hello YouTuber, it is another day and welcome back to my channel. And today I'm gonna show you how I have made this beat. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii, please subscribe to my channel so that you can get another tutorial. Yeah. Bwana, kama unataka kutengeneza beat ya mfumo wa choir za live kama hii, fuata sample zinazofanana fanana na live, mradi utoe mziki mzuri ambao unaendana na live session. So kitu cha kwanza ambacho nilifanya kwenye hii beat, nilitafuta hii loop ambayo inaendana na hii muondoko wa mziki wangu. Yeah. Baada ya kutafuta loop nikapiga hii strings. Hii ndio ya kwanza kabisa. Hii hapa. Imetoka kwenye flex. Ya flex. Baada ya hapo drums yetu niliyoitumia ni hii hapa, ni drums ya kawaida tu ndogo. Kwa hiyo nilitafuta drums ndogo ambayo haichukui processor yangu. Hii ni nyepesi, kwa hiyo mwondoko wake ni huu. Hapo nilibadilika nikapiga rim shot. Huo ndio muondoko mzima wa beat. Nikapiga hii string, hii ni bass string. Nimepiga partition tofauti tofauti hiyo bass. Baada ya hapo nikapiga hiyo strings, nimekuonyesha tayari. Nikapiga piano kutoka kwenye expand, nimepiga hivi. Expand yenyewe ni hapa piano, inaitwa mini drive e piano. Baada ya hapo nipige hivi organ. Okay, organ hii inatoka kwenye hii expand ya kwanza, na niliweka jazz organ, lakini pia nikaja kuchukua na organ nyingine hii ya B3 organ B3V. Hii ni organ nzuri sana. Okay, baada ya hapo nikapiga brass kutoka kwenye expand. Inaitwa brass hard layer sound hivi. Okay, nikapiga tena brass nyingine ambayo inatoka kwenye expand hapa nyingine. Hii inaitwa Visual Brass Assemble. Okay, nikaziunganisha hizo.
Baada ya hapo nilipiga brass nyingine kutoka kwenye Roland inaitwa Big Brass, Big Brass, nayo nikailea katika muundo ule ule. Wow. Baada ya hapo nilipiga hii bell. Bell hii inatoka hapa Classical Bell kutoka kwenye Expand. Hii beat bado sijafanyia mixing, kwa hiyo nimeipiga tu na kuonyesha jinsi nilivyoipiga. Baada ya hapo nikalea tena, nikatoa kodi ya piano ile ile ya mwanzo ambayo nimeshai play, nikaja kuiunganisha na piano nyingine kutoka kwenye ile Expand. Okay. Baada ya hapo nilipiga brass kutoka kwenye Expand huko huko. Kwa hiyo hii. Baada ya hapo nilipiga hii organ ambayo imetawala sana muziki. Okay. Baada ya hapo nilipiga hizi lead. Nilitoa kwenye Expand. Inaitwa Soft Detune. Okay. Baada ya hapo nilipiga tena hii brass. Okay. Baada ya hapo nilipiga tena hii bass. Nilipiga sehemu ya kwanza kabisa ya mwimbaji kuingia. Bass tena. Hii bass imetoka kwenye Flex. Nikapiga na huu mzunguko wa bass mwingine. Nikapiga mzunguko mwingine huu wa bass. Nikapiga brass hapo. Nikapiga lead hiyo. Nikapiga brass hii hapo. Hivyo ndio vifaa vyote nilivyovipiga, japo vimejipiga kwa kujirudia rudia. Okay. Baadaye nilikuja nika chop chop hii organ hapo. Hiyo ni jazz organ. Okay, sawa. Ndio huku ukija ndo utaona siri ya mafanikio nilivyoipanga hii beat yote mpaka ina sound hivyo.